Mchezaji wa kwanza ambaye tumemsajili alikuwa ni mchezaji huru, anaitwa John Raphael Bocco. Ni mkongwe na mzoefu, na siku zote mambo hayawezi kwenda bila watu wa kuamsha, kuwaongoza wengine. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwa uzoefu wa John Raphael Bocco atawaongoza vizuri wachezaji wenzie kuhakikisha tunafika kule ambako tunatarajia kufika. Nadhani Bocco mliyemtazama katika msimu uliopita, huku amezaliwa upya, na tunashukuru kwamba kwa namna alivyo na hamasa, kwa namna anavyopenda kuitumia kazi yake vizuri, tumeanza kambi, na niseme kwamba kwa nidhamu aliyonayo Bocco alikuwa wa kwanza kuripoti kambini, ili uone tu kwamba huyu mtu ana kitu anataka kukifanya, na mkae tayari kupokea vichapo kutoka kwa John Raphael Bocco.
Nilikuwa nasubiria tu hapo mwisho amalizie kusema kwamba John Raphael Bocco atakuja kuwapapasa sana timu ambazo atakutana nazo kwenye ligi kuu ya NBC. Tuache hilo. Wakati huo huo, uongozi wa JKT Tanzania umeweka wazi mikakati yao ya kuboresha uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo uliopo Mbweni, Dar es Salaam. Taarifa hiyo ya kuboresha uwanja huo imethibitishwa na ofisa habari wa timu hiyo Masau Bwire.
Tumeamua kutengeneza uwanja wa kisasa sana, uwanja ambao tunaamini kwa ukanda huu wa CECAFA tutakapokuwa tunaukamilisha utakuwa miongoni mwa viwanja vya kuzungumzwa kwa ubora. Timu zikitoka huko duniani zinatafuta wapi waende kucheza walau waridhike kwamba tumecheza katika uwanja, basi wautafute Meja Jenerali Isamuhyo. Tunatengeneza VVIP moja matata sana, ambayo mtu akikaa huenda dakika 90 zitakapokuwa zinamalizika ajiulize, na kiachaje kiti hiki, naondokaje hapa, ajishauri shauri kuondoka. Ile VVIP tunayoitengeneza itakuwa juu, yani watu watakaa kwa juu. Kwa hiyo huko pia anapata raha ya aina yake. Sasa akirudi kwenye pitch yenyewe imetulia, anawaona kina John Raphael Bocco wanavyotoa kichapo cha kizalendo ndani ya uwanja. Kwa hiyo hata kaa akatulia, lazima muda wote atakuwa katika hali ya furaha.